Baada ya mvutano wa muda mrefu kati ya mwanadada mlimbwende ambaye anafanya vizuri sana kwenye kiwanda hiki cha Bongo Flava, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, na mzazi mwenzake ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Hatimaye bwana, mvutano huu umefika sehemu nzuri kabisa. Tulikuwa tunaona katikati namna ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa analalamika kuhusu Diamond Platnumz kuto kumhudumia mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan, na kwa nini Diamond amekuwa akikataa kumposti au kuonana naye na vitu kama hivyo hapo. Sasa utata huu ulipelekea mpaka Hamisa Mobetto kwenda kumfungulia kesi Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akikataa moja kwa moja kwenda kupima DNA kibongobongo, kwa maana yeye Diamond alikuwa anataka ikiwezekana waende kupima DNA nje ya nchi. Diamond alichagua South Africa, lakini Hamisa Mobetto alikataa kwenda South Africa kumpima mtoto wake DNA kuthibitisha kama Diamond Platnumz ndio baba mzazi au baba halali wa Dylan. Sasa baada ya mvutano huu kufikia tamati, Diamond hatimaye bwana amekiri kusema kwamba Dylan kweli bwana ni mtoto wake, baada ya kufanya vipimo ambavyo wao wawili walikubaliana kwamba walipima Tanzania, lakini pia wakaenda kupima nchini South Africa na kuonyesha kwamba bado ni mtoto wake halali kabisa. So Diamond kuanzia sasa hivi amemweka wazi Dylan kuwa ni mtoto wake halali kabisa. So kuanzia sasa hivi tumeona Hamisa amefurahishwa na tukio hilo, lakini pia kuanzia sasa hivi tutegemee muda wowote Diamond kuendelea na huduma au matumizi au huduma za kumhudumia mtoto wake ambaye anafahamika kama Dylan. Sasa vipi kwenye upande wa familia ya Diamond Platnumz? Kwa sababu tuko tunaona pia kati ya watu ambao walikuwa hawaelewani moja kwa moja na Hamisa Mobetto ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, ambaye yeye kwa upande wake alikuwa hataki kabisa kuhusu Diamond kumtambulisha Dylan kama mwanae. Yeye kama bibi amesema kwamba Dylan si mjukuu wake. Sasa baada ya Diamond kuthibitisha kwamba Dylan ni mtoto wake, basi familia nzima ya Diamond Platnumz kuanzia mama yake pamoja na dada yake Esma Platnumz wamefurahishwa na tukio hilo na wamepokea kwa mikono miwili kusema kwamba ile ni damu yao. Kwa hiyo Hamisa awasamehe tu kwa kile ambacho kilitokea miaka takriban miwili nyuma huko, tangu waanze kutokuelewana, kuvutana, kugombana, kupelekeshana mpaka kufikishana polisi na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kaka wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Romy Jons pia ameshare kwenye Insta story yake, alimposti Dylan akiweka caption pale kusema kwamba damu yake na vitu kama hivyo hapo. So watu wakawa wametoa comment nyingi sana pia kumwataki Romy kwamba kwa nini siku zote mlikuwa kama mumposti huyu mtoto, why sasa hivi imekuwa hivyo. So kubwa zaidi Diamond Platnumz mwenyewe amefurahishwa na tukio la Hamisa kukubali kwanza kwenda kupima DNA na kuthibitisha kwamba Dylan ni mtoto wake. Na so tutegemee kwanza sasa hivi tutaanza kumuona Dylan akipostiwa kwenye peji ya Diamond Platnumz, tofauti na watoto ambao Diamond amekuwa akiwaposti sana. Kwa mfano kuna Tiffah pamoja na Nillan na Naseeb Junior. Tuliona namna ambavyo alienda photoshoot kabisa kufanya photoshoot na Naseeb Junior. Aliposti, kama ukibahatika kupita kwenye akaunti yake ya Instagram basi utaona posti nyingi sana na picha nyingi sana ambazo amepiga na Naseeb Junior. So maswali yenu ambayo mlikuwa mnajiuliza kuhusu Diamond why amposti Dylan, basi sasa hivi ugomvi kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto umekwisha kabisa. So kama bado hujasubscribe, basi mimi nikuombe tu unaweza kusubscribe, usisahau kucomment, kulike, ukishare video hii na wengine, itakuwa umetisha sana. Ciao.